Mbuni ni aina ya ndege, ila ndege huyu yupo tofauti sana na ndege wengine wote. Mbuni anatofautiana na ndege wengine kwa umbo, pia hata tabia. Mbuni anayepatikana Afrika ya Mashariki ndiye ndege mrefu na mkubwa kuliko wote duniani. Anakadiriwa kufikia urefu wa futi 9 na uzito wa kilo 150. Japo ndege huyu ana mabawa, ila hana uwezo wa kuruka kama ndege wengine wenye sifa sawa ambao tumewazoea kuwaona wakiruka angani kama kunguru pamoja na tai. Uzito mkubwa wa mbuni upo kwenye miguu yake ambayo ndiyo silaha yake kubwa dhidi ya maadui zake. Wataalamu wanadai kwamba teke moja la mbuni laweza kumua binadamu na hata simba. Wakati hayawani na ndege wengine wakiwa na tumbo moja, mbuni wana matumbo matatu. Kasi ya mbuni ni kilomita 70 kwa saa na hatua moja ya mbuni inaweza kufikia hata mita 5. Mbuni ana kasi kuliko hata farasi. Mnyama mwenye kasi zaidi kuliko viumbe wote duniani ni duma. Duma ana uwezo wa kukimbia kilomita 112 mpaka 120 kwa saa. Yai la mbuni ndilo kubwa kabisa kupita mayai ya ndege wote, likiwa na urefu wa sentimita 15. Yai hili pia ni gumu kiasi kwamba unaweza kusimama juu yake. Uzito wa yai la ndege huyu ni takribani kilogramu 1.4, ambalo ni zaidi ya mara 20 ya uzito wa yai la kuku, na ili kupika yai la mbuni hadi lichemke linachukua zaidi ya saa moja. Mayai ya mbuni huatamiwa kwa muda wa siku 24 hadi kutotolewa vifaranga, na kwa wastani mbuni hutaga mayai kati ya 40 mpaka 100 kwa mwaka. Manyoya ya mbuni yana historia ya kusisimua sana kwa sababu hapo zamani katika dola ya Misri ya kale yalikuwa yakitumika kama alama ya haki, na kwa kipindi cha sasa yamekuwa yakitumiwa na wataalamu wa mavazi kwa ajili ya kuweka nakshi kwenye mitindo mbalimbali ya mavazi. Jicho la mbuni lenye sentimita 5 ndilo jicho kubwa kuliko wanyama wote duniani. Jicho hilo linamsaidia kuona mbali sana, hasa maadui zake. Jicho la mbuni ni kubwa kuliko hata ubongo wake. Mbuni hawana meno, hivyo hutegemea sana mawe kusaga vyakula vyao. Mbuni hakosi kutembea na mawe popote. Inasadikika kuwa mbuni hutembea na mawe si chini ya kilogramu 1. Dume la mbuni lina ngurumo kama za simba. Wanahistoria wengi wanaamini kuwa mbuni wamekuwa wakiwindwa tangu maelfu ya miaka ya zamani, sio kwa sababu ya nyama tu, bali pia kwa uzuri wa manyoya yao yanayovutia sana. Tahadhari ni kwamba usicheze kabisa na mbuni kwenye anga za mayai yake. Mbuni hugawana majukumu, ambapo mbuni jike huwatamia wakati wa mchana na dume wakati wa usiku. Mguu wa mbuni una vidole viwili vyenye kucha kwa upande wa mbele na kidole cha nje huwa hakina kucha. Wakati ndege wengine huwa na vidole vitatu hadi vinne, na uwepo wa vidole hivi humsaidia kuwa na mwendo kasi wa ajabu sana kuliko ndege wengine duniani. Endapo ukitokea moto katika maeneo aliyotaga mayai mbuni, mbuni ana uwezo wa kuzima moto huo kwa kutumia maji. Huenda katika mto na kubeba maji katika mabawa yake, kisha hurudi kwa kasi ya ajabu mpaka eneo hilo la moto na kuuzima. Haya ni mambo machache zaidi kumhusu mbuni ambaye ni kiumbe mwenye kasi zaidi kwa upande wa ndege.